Tuseme hii shughuli yani imekuwa design umetaka tu, unajua kuna vitu zingine unaleta unacheki.
Ah, kuna kitu nilikuwa namuonyesha hapa. Kuna kitu
Fanya hivi bro. Wewe umeniambia unataka tuongee pale, si ndio?
Yes.
Nimekupea tu heshima kimwanaume yani.
Ongea na bibi, kuna kitu ameona hapa.
Sasa we bana tulia kwanza bana.
Yeah. Kuna kitu ameona.
Sasa kivipi unaita demu yangu kando uanze kumuongelesha sijui mambo na simu?
Ah, ongea naye tusikie.
Wewe bro, fanya hivi, ona cheki.
Ongea tu naye usikie. Ngoja, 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 ngoja.
Ngoja kwanza bana wewe.
Ah, nani?
Hebu unajua kuna vitu zingine eh?
Ma Brian, Ma Brian. Ongea na Ma Brian.
Ah, ah, hapana.
Ongea na Ma Brian.
Anakuonyesha nini sasa? Anakuongelesha nini?
Ongea na Ma Brian.
Anakuongelesha nini huyu?
Ongea na Ma Brian.
Bro, hebu ngoja.
Mliingilia, si nyinyi ndio mlikubali challenge yangu. Mama Brian, kwa nini umwambie?
Hmm?
Kwa nini umwambie? Kwa nini unaniwekea blame?
Anataka aje?
Kwa nini unaniwekea blame games?
Si blame,
Ah, mimi sasa mimi si ndio message zimepatikana hapa.
si blame bro. Nacheki. Si kitu cheki, nimekaa hapa hivi.
Hasa umemfanya ameshindwa kuongea.
Umetupata pale, nimekuja nimekupea.
Eh.
Yaani kiheshima tu kama bro. Nimekupea tu heshima.
Okay, Susan ni nani? Ni short, Susan ni nani?
Hizo ni mambo ziko private, unaelewa? Cheki, cheki, fanya hivi, eh?
So, elewesha mke wako, elewesha mke wako.
Fanya hivi.
Elewesha mke wako.
Eh?
Zee.
Hatutapelekana vizuri mazee.
Hapana, mimi si umuulize, si ndio huyu hapa?
Hatutapelekana vizuri bana.
Si ndio huyu hapa?
Hatutapelekana vizuri.
Si umuulize Susan ni nani?
We, acha ushoga bana.
Ni nini? Si ndio ule, si umuulize Susan ni nani?
Hii ni bangi ama nini baya?
Hapana, ndio huyu, ongesha mke wako.
We, tulia bana.
Ongesha mke wako, ndio huyu hapa.
Sasa unataka aje?
Message iko hapa inasema vizuri. We, najua kitu ukifunzwa mara moja unajaribu manzi, hatutashinda hapa kila siku. Eh? Ati kila siku ni kufanya nini? Ni kuanalyze tu peke yake. Tani kwa muda mrefu. Na mimi nijaribu kama ninaweza faulu, tuone kama ni kitu ambaye inawezekana. Lakini naomba Mungu tu nisitandikwe tu. Hiyo ndio kitu ambayo naona. Na naona couples hapa mbele kuna couples, Mungu nisaidie. Ngori ni kupigwa mzee wa dawa. Ngori ni kupigwa. Nataka kujaribu hao nione kama watanisikiza. Let me see if hao wadau watanisikiza. Na wanacheka. Nisikiza. Habari zenyu? Mko fiti?
Tuko fiti.
Acha niwasalimie kidogo.
Ya, ni aje bro?
Wasalama? Wasalama pia.
Tuko fine. Eh?
Mimi naitwa Marcus na natafuta bed sitters huku.
Mhm.
Bed sitters vacant. Nimekuwa nimetafuta huku kote mahali unaona huko chini. Nimeangalia huko chini hakuna, nikaambia area ndio inaweza patikana bed sitters.
Vacant huku hatujakaa huku sana. Si huku bado ni wageni kidogo, lakini
Hakuna mahali na mahali mnaishi ya siwezi pata vacant.
kitu unaweza fanya labda, naona nje vile imeenda hivi, tembea hivyo, uingie nako kacho, tafuta tafuta hizo.
Yes.
Huko naona manyumba ziko mingi kiasi, naweza tafutia na huko basi.
Huku kwa hii chome hapa hivi.
Yeah, si huku ni wageni kiasi, tujatembea around sana.
Oh, na mahali mnaishi nyinyi wenyewe hakuna?
Na ni sisi nakaa tu na huko hivi,
Eh. Eh.
Lakini kama nilisikia mtu anauliza tunataka paka.
Eh.
Eh, hapo tu penye tunaishi watu fulani.
Umesikia? Kunayo.
Eh.
Soko.
wacha tu, unaona kitu anafanya acha atembee akiulizia ulizia, so si utapata mahali wewe mwenyewe unataka.
Yes. Oh, so hata kando na hiyo, mimi naitwa Marcus na ukiangalia vizuri unajua mnashangaa tu ni nini na nawauliza nyumba.
Eh. Mm.
So mimi naitwa Marcus, nafanya na channel fulani hapo, niko na YouTube channel inajiita Marcus Atesh.
Mhm. Mhm.
Na sasa mimi ninaenda nikifanya hii promotions kwa barabara na pia ninaenda nikijaribu kuongea na watu mtu ya promotions na dina vitu kama hizo.
Mhm. Ati promotion. Eh.
Ukitaka ni kuadvertise vitu zako, nafanya hizo shughuli, nauliza maswali na gift watu kwa barabara.
Mm. Mm.
Nafanya vitu kama hizo, shughuli kama hizo.
Mm.
Na wakati nimepita hivi nikaona hata kando ni na kutafuta nyumba, nikiongea na nyinyi maybe mnaweza kuwa vizuri.
Sasa shughuli yako ni kutafuta nyumba ama promotion?
Nilikuwa natafuta nyumba lakini sasa ni unaona, so ukiangalia vizuri unaona cameraman pale pale hivyo kuna cameraman.
Mm. Mm.
Sasa hiyo tunafanya hiyo shughuli pamoja, na unajua hiyo nyumba nilikuwa natafuta nikimaliza shughuli yangu niende nifanye nini, nikuje nihame huko sasa. Na sasa ndio nimeona naweza uliza maswali mbili tatu na muweze kujishindia pesa. Niko na shilingi 2,000 hapa kwa simu.
Ati pesa?
Yes, niko na shilingi 2,000 hapa kwa simu, na kama mta mind tunaweza fanya hiyo shughuli, hizi pesa zinaweza kuwa zenye.
Wewe, unajua huku ni Nairobi.
So siamini watu sana. Hebu tuone kwanza ni confirm niamini.
Ah, siwezi wadanganya.
Hmm?
Acha nikuulizie balance uone.
Si pesa 2,000.
Leta.
2,000.
Tuone.
Niko nazo, mnafikiri ni chocha?
Leta.
Eh, hebu tu confirm bana.
Pesa ziko.
Hii Nairobi wakora ni wengi bana.
Amuniamini, nakaa mkora. Nakaa mkora.
Eh?
Nairobi wakora.
Nakaa mkora.
Ah, sijasema unakaa mkora lakini najua ai, hii
Ehe.
Unamuuliza hata mtu anapata anakuuliza time.
ni Nairobi bana.
Unaona?
Time.
Unaona balance.
Ni saa ngapi?
Yeah.
Ndio 2300. Hii 300 tuseme ni ya kutuma.
Sawa bro, fanya hivi eh. Ndio nataka nikuamini, unaona? Nimekuambia ni Nairobi anyway. So kuamini tu mtu kukutana naye alafu muamini. So wewe fanya hivi eh. Nitumie, tukishamaliza shughuli kama hii itameka basi mimi niko.
Sasa unaona nikikutumia sasa hivi bana utakuwa ni unaona si itakuwa nimekutumia nimekulipa na hatujamaliza mambo yetu.
Aje.
Si lazima upite mtihani.
Yeah.
Lazima upite mtihani.
Okay, yeah.
Sasa nikikutumia sasa hii, hebu tukaribie hapa ndio.
Ah, si umetuma tu alafu
Ni unajua hii Nairobi usio kila mtu mko sasa mko wawili, nyinyi si mtanipiga. Si mtanipiga nikijaribu nikikataa kuwalipa.
Hiyo ngoma tuko nayo.
si tushaelewana. Unajua deal inabaki kuwa deal.
Yes, hapo nikikosa kufanya vile mnataka hapa mtanipiga.
Wote mjela.
Unaona venye kwanza wewe unakaa uko na nguvu.
Bro, usikuwa unanichocha alafu niambie hakuna pesa hapo.
Pesa iko.
Unajua eh.
Pesa nimekuonyesha. Hiyo ndio pesa ambayo nakupatia. Maswali tu ni chache kabisa. Alafu pesa yenyu mimi naweza kuwapatia.
Sawa, wewe leta hizo maswali tajibu.
Na tukawi na maswali yangu inaanza tu haraka haraka. Nao before tuendelee, si nikuwekee, wacha niwekee hii mics kidogo, niwekee hii mics inasaidianga ndio wale watu ambao watazamaji wako hapa hivi wataweza kuona ni nini haswa, ni nini mnasema. Wewe ndio unafaa mweke hivi yako, pole.
Oh, by the way, hapo hivyo hapo umeongea kama mwanaume.
Wewe. Hapo umeongea.
Usiseme nilikuja nikakufanyia ile kitu.
Eh, ni kweli.
Tukaribia tena tu. Sasa hapo unaona mko sawa kabisa, mambo iko chonjo kabisa.
Aha.
Na hapo kufikia sasa hivi mimi na washua kila kitu iko shwari. Nao tusimamie hapa juu.
Songea songea do.
Tusimamie hapa juu. Tusimamie tu hapa juu, haina shida. Nao sasa ile ndio unaona cameraman hako, ile ndio jamaa wangu wa kamera.
Aha.
Yes, na leo ndio natumia yeye leo kwa sababu tuko na channel inaitwa Marcus Atesh. Na hapo ndio nafanya shughuli yangu, muweze kuadvise watu wawili watatu kama mtapita mtihani wangu. Lakini tuanze hivi. Nyinyi wawili mna date?
Ni sawa. Yeah.
Mna date?
Yeah.
Ah. Bro, tribe gani?
Mi ni Mlunje,
Nawe?
Mimi ni Mkamba.
mi ni Mkamba.
Mkamba.
Official.
Wasi hata?
That's how you.
Hata nishaikuwa na dem Kamba.
Sata ya Kiluhya uji nayo. Eh,
Nishaikuwa na dem Kamba. Unajua anajua mimi ni Mluya manzi.
si mbaya. Eh, mnaimba mno bwana.
Mirembe.
Oriye nosh.
Unakaa comedian basi.
Eh,
Okay.
Unakaa comedian.
eh bwana.
So mnasema mna date.
Tuna date ya.
Na so challenge yangu imeanza. Mmedate kwa muda gani?
Ah, tumechukua like kitu 6 years.
6 years. Madam, ni ukweli ama nadanganya?
Yeah. Yeah.
6 years.
Yeah.
Wow. 6 years kwa ndoa. Unajua hii kitu si rahisi.
Ah, si rahisi.
Mimi kama mimi nakumbuka vizuri nilikuanga na dem.
Lazima mzee ujitume.
Tukakaa miaka, hata si miaka, miezi 7. Tukakosana, nilikuwa nimwambia mabeshte nimeoa.
Eh.
Miezi 7 peke yake buda. So ukiona 6 years, imagine 1 2 3 4 5 6.
Si mchezo, lazima ujitume. Eh,
Lazima unajituma.
Siri ni gani?
alafu hii tao unaelewa.
Siri ni gani?
Ni kujituma
Elewana.
Kujituma. Kama ni kujituma, mimi huwa najituma.
na kuaminiana pia bado.
Kuelewana, kuaminiana.
Oh. Kuelewana, kuaminiana. Mtu akiwa ana ama ako nayo yote ni sawa.
Ah.
Ah.
Sasa mtu akiwa hana, mi sina, tuko sawa.
Yote iko sawa. That's good. Wow. Mimi wangu najua Mungu atanipatia. Kwa sasa sina.
Sawa.
Kwa sasa sina. Haya.
Don't worry, utapata.
Utapata tu.
Ni sawa. So mmesema mmedate for 6 years, eh?
Yeah.
Mlipatana aje? Na huyu hiyo siku ulimpata aje huyu mwanadada?
Ah, huyu ilikuwa design, tulikuwa kitu maneiba kiasi hivyo, eh. Unaelewa?
Manaiba huku Nairobi ama West?
Yaani place nilikuwa nakaa ni kama pale alikuwa anakaa na mahali nakaa ilikuwa kitu majirani.
Okay.
Sasa ile design nilikuwa napita, naona dem ni mrembo, so napita tu ukimwangalia na kitu ile kaa macho ya please call me, unaelewa? But unasema ah, nikimpata ile day nitampata lazima ndamuongelesha.
Tusongee gari kidogo. Yes. Okay.
So ikawa chance, nikakuja tukapatana, nikamuongelesha, akakuwa mgumu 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 vipi, lakini mimi naye ni vipi ki gentleman, nikacheza chini juu chini juu, haya mpaka nikamuhai
So alikuwa mgumu so alikuwa mgumu.
hai sana bana, eh?
Madam.
Ana prove ulikuwa mgumu.
Lazima upimie pimie bana.
Na
Lazima upimie pimie.
Kwambia alinitesa.
hiyo wakati kuna na hiyo wakati ulikuwa na wengine, ulikuwa na
Hiyo design unaona?
Ah, kamoja alikuwa kananisumbua.
mwingine ama
Eh?
Sasa ikabidi naona hii inanifuata fuata.
ukaona sana na alikuwa anatoboka.
Ah, ikabidi nipite naye.
Alikuwa anatoboka hela, alikuwa anatoboka.
Ah, mbaya sana. Mbaya sana.
Ukaamua ndio unakwama na yeye.
Ah, hii itakuwa mwanaume.
Eh.
Bro, lakini uliangukia ni mali. Maana unajua uko.
Nakwambia kabla nimpate hata nilikuwa nalala kama question mark.
Lazima utoe jasho.
Yaani usiku huwezi pata dozi manze.
Okay,
Eh.
Ah,
that's good. Hiyo ni vizuri kabisa. Haya, hiyo swali ya kwanza. Swali ya pili ni kwangu ni mko na watoto ama mtoto?
Ai, na bro. Yaani unaulizia maswali ya kimaisha ama umesema kitu kulingana na promotion, lakini nashangaa nikawa naingilia maisha mazee.
hiyo.
Unajua ni swali yangu ni maswali hata sasa tumeachana na promotion, maswali tu.
Eh.
Mkipita hii interview yangu hata naweza walika kwenye studio muweze kuongea na watu 1 2 3 muweze ku advise. Unajua mnakaa vizuri, imagine.
Thanks.
Umeweka bibi vizuri na bibi amekuweka vizuri. So nitaka tu kujua madam, mko na watoto? Mmefanikiwa?
Lakini usikuwa unanidanganya bro.
Aje?
Watoto tuko na watoto wawili kwa sasa.
Okay.
Tuko na dem na tuko na boy. Kuna boy anaitwa Brian ako na 4 years. Alafu tuko na dem anaitwa Angel, sasa ako na 2 years. Kimwanaume kujikaza tu bro.
Wow.
Yeah.
Ati huyu wa mwisho ako na 2 years.
2 years. Yeah.
Madam, ni ukweli, unajua wanaume sometimes huwa tuna hizi maani zinatupita.
Yeah. Yeah. Correct.
Yeah.
Sawa.
Hizi miaka zinatupita.
Oh.
Wow, mko na two kids. Wow, hiyo ni improvement sana mzuri sana. Hey.
Thanks.
Wow, that's good. Na Buda, wacha nikuite Buda, unajua si mbaya.
Haina shida, haina shida.
So Buda, hii muda yote mmekaa na bibi yako ama mke wako, mshaikosana?
Tuseme mambo ya nyumba wanaelewa, na hata wanasema mdomo kuna wakati unajiuma ulimi by mistake.
Okay.
So hata sisi kuna wakati tunagwaruzana, lakini ukijiuma si kwamba utatoa ulimi utupe nje, si inabaki tu kwa mdomo.
Yes. Ni kweli.
Sasa ni bibi, tukikosana maisha inaendelea, inasonga mbele, mnarekebishana, life inasonga bro, hivyo tu.
Okay. Na kitu gani kubwa mshaikosana na mke wako? Nini ilifanyika? Kidogo tu ndio watazamaji waweze kuelewa hii kosana ilikuwaje, kitu ambaye kilimkasirisha na hata wewe ukaona yenyewe umefanya makosa.
Yaani okay, kitu ilileta noma, nilikuwa na dem, alikuja akanipigia kitu ma late time, so hiyo issue naelewa, nikajaribu kumweleza asikii, imekuja juu, sasa ikawa tu hivyo bro.
Yes. Na huyu demu alikuwa anatakaje?
Sasa unaelewa tu alikuwa ex, so sijui but vitu zingine ni kaa tu yani zitakuja tu kama shetani, yani mmeshikana vizuri, alafu saa hiyo hii hata sielewi mazee, ilikuwa tu hivyo but tukasolve mambo ikaendelea fiti.
Ati mkasolve. Okay. Na kitu gani madam ushaimkosea huyu na akakasirika kabisa yenyewe akafeel hata wewe ukafeel yenyewe umemkosea? Kitu ambayo tu yote unaweza kumbuka ulimfanyianga yenyewe ukaona yenyewe umekosea mume wako na hiyo kitu ikamkasirisha sana.
Na jamaa alinipigia simu. Tena ilikuwa
Usiku.
usiku.
Yeah.
Nikakosa kushika ya kwanza.
Mi nikawa suspicious, nikamwambia hiyo simu lazima ushike.
Sawa. Akaniambia lazima hiyo simu nishike na niongee hapa.
Eh.
Okay.
Akanipigia simu nikashika tu.
Kwanza akanidanganya ni bro yake. Sasa acha ashike simu, nikaweka loud.
Oe, nikaitwa my love.
Mtu alipiga simu akakudanganya bro yake.
Ananidanganya ni brother yake,
Akaniuliza, kumbe umeanza?
but nilikuwa suspicious.
Eh?
Eh?
Na hiyo ilikuwa mmekaa kwa ndoa miaka ngapi sasa?
Tuseme miaka 4.
Some years hivyo.
Miaka 4.
So unajua ni wale bana,
Baada ya miaka 4 mwanaume akakupigia ukiwa kwa ndoa na ni
Mazee.
ex bana.
usiku.
Ex. Ex.
Kwani hao ex wenyu bado wako na roho aje?
Kuna wengine sasa unaweza achilia kitu hata ukipatana tena unaitamani tena hata.
Na unajua sasa hiyo kosa kushika ndio ilifanya aanze kushuku kitu.
Nilikuwa suspicious.
Sasa na yeye, so na yeye nikamuuliza nikajua pia yeye naye ako na wivu.
Ako na wivu.
Ako na wivu ya mapenzi.
Ah, kawaida mazee.
Na sasa uliamua ushike ndio umtese.
Si.
Sasa si ndio yeye nilimshika sasa si lazima ni
Ni mi nilimforce ashike juu nilikuwa suspicious, unacheki. Sasa hiyo design mtu anapiga simu anasema ni bro. Sasa bro mgani unapiga anapiga simu huwezi shika. Nikamwambia wewe shika simu. So kushika simu mimi nikaiweka loud. Kuweka loud nikapata hiyo neno tofauti.
ndo wasikie kila kitu.
Hapo tukagwaruzana. Lazima kimwanaume mazee.
Okay.
Lazima.
Yenyewe inafaa hivyo.
Sasa tukasolve,
Inafaa. So
kaisha.
mimi naona challenge yangu inaenda vizuri kabisa. Inaenda vizuri na ni vizuri pia mtu kama challenge inakubali, unawaambia wanaendelea vizuri kabisa na naona yenyewe nyinyi mnapendana kabisa.
Sasa hii challenge si hata ungekuwa unatoa deposit kidogo bana.
Si ndio?
Ungekuwa umetoa tao.
Hata ya
Kwani
Sasa unajua
chai.
ni mrefu sana. Unajua kuna place tunakimbia na sisi hiyo matime mazee.
Hiyo matemu ya tumbo inalia bana.
najua na nawaharakishia, najua hiyo masaa. Oh, mko njaa?
Hai.
Mazee.
Kwani mmetoka wapi huko?
Oh, sijali.
Kutoka chai. Chai, chai.
Church. Kwani unataka kuniambia na bibi anasema ni church?
Ah, hiyo kuna issues zingine si uingilie sana. Wewe uliza hiyo yako tumalize.
Ah, church mimi si msharati. Si ati kwa sababu umeniona kwa barabara mimi ni msharati.
Unajua mimi kitu imeniweka hapa ni hiyo tao mbili.
Hakuna kitu kingine.
Si hakuna kitu ingine sana, shangaa unapeleka kitu mrefu mazee. Si umalize alafu utume hiyo pesa.
Oh, so
Hata kama ni shughuli tupige mapema, unaona time inaenda bana.
yeah, hapo kweli. So kidogo niwaulize tu swali ingine. Tuko kwa swali ambayo tunaita second last question. Hiyo muda ambayo mmekuwa nyinyi pamoja, huyu anashikanga simu yako?
Sometimes.
Sometimes. Unashikanga simu yake?
Ah, unajua tuko kwa nyumba unaweza tuko free. Lakini si vile unajua kuna ile heshima.
Si vile.
Aha,
Simu ya bibi inabaki kuwa ya bibi, yangu naye inabaki kuwa ya juu.
aha, yeah.
Kuna vitu naweza kuwa nazo private, siwezi taka aone.
Aha, aha.
Kuna vitu zake private. So kuna ile privacy pia tuko nayo pia kulingana na simu.
So hiyo muda wote tangu ushike simu hujaipata kosa lolote?
Ah, simu yake
Kando na hiyo kupigiwa na yeye mkiwa pamoja, as in ukiscroll tu hujaipata message, ukaona yenyewe huyu ameanza tabia zenye si zake.
Ni muda kushika, lakini sijaipata tuseme nimeshika nimepata hiyo mistake, no, nitakuwa nadanganya.
Yes.
Yeah.
Oh, so mmekuwa tu vizuri. Na wewe umeipata mistake kwa yake hiyo simu wakati ambapo unachukua ama ushike sana? Unajua inalingana. Unajua kama mens sana sana Waluya, wewe unaelewa. Simu yao inakuanga yao kwa nyumba, lakini ya mwanamke inakuwa ya nyumba.
Si ndio hiyo.
Ni kama mtoto kwa watoto wakisikia kucheza game wanacheza na ya mwanamke, lakini ya mwanaume ni private.
Ni kweli. Hiyo ni ukweli. Hiyo ni ya mwanaume. Naelewa mwanaume anabaki kuwa mwanaume.
Hiyo ni ya mwanaume. Sasa hiyo ni kama mimi nasema kivyangu venye kwangu kuko. Kwangu mimi najua simu yangu ni yangu, lakini ya bibi ni pamoja na mtoto. Unaona? So inakuanga sijui kama kwa upande wenyu iko hivyo.
Sawa hivyo tu.
Madamu kuna kitu nataka kusema.
Maisha ni hivyo. Lakini lazima nishike yake.
Eh?
Kama mtoto ashiki, yake lazima nikaribie kidogo.
Lakini ni private.
Lakini kama hayuko, kama ameenda choo, nachukua, nachomoa.
Na kidogo umesema unaitwa nani?
Evans.
Evans. Wewe umesema unaitwa
Yeah.
Dorcas.
Dorcas. Dorcas na Evans ama Baba Brian na Mama Brian. Najua kuna kitu hujaiambia huyu mzuri sana. Na leo tuko pale kwa kamera. Nataka nikupatie tu dakika 2 nikiwa hapa kando. Sitaki kusikiza, umwambie tu kitu mzuri. Alafu na yeye akwambie kitu mzuri. Mimi acha niwapatie nafasi kuambie ndio tuendelee challenge yetu. Hiyo iko bado kwa challenge. Mwambie kitu ambayo umetamani kumwambia, watu wanakuona hapo. Wewe mwambie kitu ambayo umetamani kumwambia na yeye akwambie.
Mpenzi wangu Dorcas.
Yes.
Mimi acha nikwambie tu ukweli. Nakupenda kama ugali na kuku. Nikikupata naweza, yaani hiyo dish na dish niko swafi. Hata sitaongezea, naweza haribu. Nakupenda my baby girl.
Mimi nakupenda kama nyama choma.
Sawa.
Mimi nimeona ni wazuri.
Nakupenda kama nyama choma.
Tunapendana mazee jo.
Bro, wewe ni comedian. Wewe ni comedian.
Tunapendana bana. Unajua mapenzi ya Mluya na Mkamba ni kama inaingiana vizuri.
Unauliza.
Kama inaingiana.
Unajua pia Wakamba wako na sifa zao.
Maneno si mbaya.
Wakamba wako na sifa zao, unajua?
Sasa kale kasura unaona hata wewe unaweza achilia kweli.
Hawezi achilia.
Alafu
Yeye ako nao uliangukia jackpot. Na unajua Wakamba pia wako na sifa zao.
Harakisha tupate hiyo pesa bana.
Niko almost kuwatumia.
Hakisha bana.
Niko almost kuwatumia, tuende tunaelekea swali ambao ni la mwisho, ambalo ni swali ambao hii mkipita pesa yenyewe nawapatia. Swali la mwisho kabisa. Ningeomba unisaidie simu yako na unisaidie simu yako.
Hiyo tu. Najua mbona sikuamini. Hii mambo umepeleka inakuwa mrefu, inakuwa mrefu.
Sasa kuongea ukweli, ninaweza torokea wapi? Mimi siwezi iba simu. Cameraman ako pale, ndio ile kamera iko pale. Ndio huyu mimi niko na simu yangu hapa. Sasa nataka simu zenyu, msaidie simu zenyu tumalize challenge.
So ni simu tu, alafu ya, sawa.
Tumalize challenge yetu.
Hii ni ya nani?
Yake nilikuwa nimemshikia.
Yake ni gani?
Ni hii.
Ya bibi ni hii na ya mzee ni hii.
Yangu ni hii. Eh.
Tunasemanga ladies first. Ladies first. Ladies first. Umesema gani yako?
Mtolee pattern, mtolee, mtolee.
Umesema gani yako?
Yangu ni hii, yake ni hii.
Okay. Ala.
Iko sawa.
Tuanze. So utaniruhusu tu ni access kwa messages. 1 2 3 tuone ndio mpite. Unajua hii interview yangu hii ndio ya mwisho. Hii nayo mkipita, buda pesa yako nakuwekea.
Hiyo ndo tunataka.
Oh, tunangoja
Hiyo ni pesa yako nakuwekea.
Hiyo ndo nimengojea.
hapa. Tungekuwa tushaenda kitambo.
Haya, image lock. Image lock. Aha. Eka eka.
Kaweka weka haraka wewe.
Iko sawa.
Sawa sawa.
Iko sawa.
Aha. Acha nianzie kwa messages eh. Naona message za Safaricom kwa wingi.
Ndio.
Wewe ni mtu wa kupurchase data, unanuanga data sana.
Ah, kabisa.
Sawa kabisa. Kwa nini unashtuka? Kwa nini unamwangalia hivyo ni kama kuna shida?
Ah ah.
Kwa nini unaangalia? Naona nakuangalia.
Ah ah. Na shida.
Aha. Unashtuka kwa nini?
Ah ah, niko sawa.
Uko sawa?
Niko sawa.
Unajua utafanya hata ameanza kushangaa. Unaona hata yeye mwenyewe ameanza kushangaa shida ni gani.
Niko sawa.
Unashtuka peke yako.
Niko sawa.
Uko sawa?
Niko sawa.
Naona John anasema hiyo maji nitakula. Oh, kwani mtu analetenga maji anaitwa John?
Si ndio?
Eh?
Eh. Lakini yeye, that's my person.
Oh. That's your personal. Kwa nini John analeta?
Lazima apate kila kitu iko sawa.
Eh,
So kazi yake ni kutoa hela kwenye shughuli ya nyumba.
sielewi. Nasema John maji John
Eh, analeta maji.
okay. Oh, maji ya kunywa.
Ya kunywa this one.
Mnanunua?
Water refill.
Oh, okay.
Yeah.
Oh, kwa hivyo hata mnatoanga. Kwa hivyo John ako hapa tu.
Tunatumianga tu ako tu hapo.
Oh. Oh, kwa hivyo nimenunua kwa water refill station sijui.
Yeah.
Bro, hii utatukaisha hapa sana ama ni hii pesa inakuja bana?
Sasa nikumaliza tu nikumaliza namaliza. Kidogo tu kuna kitu na connect na hii simu ndio niweze kuona kama kuna messages ambazo hujaiziona na yeye kama kuna kitu anakuficha uweze kujua. Kuna kitu inaitwa, kuna code fulani iko hapa, acha niiweke hapa ndio tuweze kujua kama kitu ni kamilifu. Tunaangalia deleted messages kidogo tu, dakika moja. Imagine hizi pesa mnaenda nazo, hizo na washua hizo mnaenda nazo.
Hiyo ndo tunangojea bana.
Kama sasa sijaona makosa yote hii.
Hebu tusonge ile gari.
Sijaona makosa yote mpaka saa hii, nyinyi ni waaminifu. Nyinyi ni waaminifu. Unajua ingekuwa mtu mwingine saa hii, alikuwa angesema sema simu hapana, yangu guzi. Yangu guzi.
Lazima unajua lazima ukuwe mwaminifu bro.
Yes. Unajua mtu akuwa mwaminifu. Kila kitu ifanyike vile inafaa. Madam, naona messages nazo huko mkamilifu kabisa. Huko wewe na wewe sioni shida yote kwani si niwaambie hizi pesa mnaenda nazo.
Lazima unapenda.
Bro, lakini hao umeingilia life, naingilia mpaka life ya mtu ndani mazejo.
Hizi mnaenda nazo. Hizi ni zenyu. Hizi ni si kuingilia. Unajua tusipoongea hivi mngepita aje challenge. Na nyinyi hata najua tu hizi pesa zilikuwa zenyu. Hata kuona tu nilikuwa najua hizi pesa ni zenyu. Unaona?
Lakini unajua usipotoa hiyo pesa tutakosana.
Pesa lazima mkipita challenge yangu, pesa mnapata. Bora tu mmepita. Si hata nyinyi mnajiamini mnapita.
Sawa.
Madam, unaweza ambia nini watu wa kamera?
Yeah.
Imagine guys, hii simu nimeikosa bila makosa yote ile. Unaweza hebu kuja hapo usimame uambie watazamaji kitu. Hebu waambie kitu. Siri ni gani ndio ndoa iweze kusimama? Ukishika simu yako, siri ni gani? Juu.
Siri kwa hii simu, inafaa uamini mzee wako, kila kitu, umpende vizuri, umpikie, ndo aridhike na pia wewe uridhike kwa ndoa.
Okay.
Ehe, mkikosana mna solve, inaisha.
Okay.
Hakuna kurudia rudia after mmekosana tena.
Okay.
Mnaanza kurudia vitu za nyuma.
Okay.
Just move on. Na life inasonga.
Vile inafaa.
So I keep My phone.
Sasa, thank you. Wewe at least unaweza advice na wewe already. Unajua hii pesa unajua mnagawana. Hii pesa mnagawana. So wewe already 1,000 yako iko ready. Imagine iko ready. Sasa wewe yako ndio imebaki.
Ah, sawa. Si hiyo mtumie hata 1,000 tu.
Sawa. Si anitumia hata hapa saa hii
Nikaanza kuwa sure mzee.
So wacha tumalize challenge ndio niziweke zikiwa zote pamoja.
nione bwana. Tume hata saa hii nione.
Sawa.
Imelock 10 niweke. Unajua mwanaume lakini uko na confidence buda, uko na confidence.
Ah, lazima. Ni gentleman.
Acha nianze na direct messages.
Ni
Nyege.
leta nikuweke.
Na direct messages.
Unajua hapa Nairobi unaweza ibiwa simu.
Hata naweza pita nayo.
Hata siwezi pita na simu. Siwezi iba nayo. Hata message sioni zikiingia hata Safaricom, kwani umedelete?
Ay, wewe acha kuingilia maisha ya watu mazee. Piga shughuli utume pesa bana. Nikwambia tunaona hiyo time. Kuna place tunaenda na kuna mtu ametungoja bana.
Oh.
So kaa ni shughuli unapiga ki mwanaume. Naona nimekupea tu heshima zangu nimesimama hapo naelewa.
Yes, hapo kuna nashukuru sana.
Sasa kuna issue zingine ukianza kuingilia unaanza kuingilia maisha ya mtu bana. Hata kama ni simu yenyewe mazee.
Acha ni connect na hii simu yangu. Naona WhatsApp, wewe uko kwa groups. WhatsApp ni groups tu.
So kaa ni dozi wewe tuma tu dogo. Tuma dogo. Hiyo muda tumekupea hata iko sawa.
Najua na nikumalizia tunamalizia.
Haya sawa.
Kumalizia tunamalizia.
Hata time inaenda bwana.
Mazee. Tulikuwa sasa tushafika nini hata haya. Bro.
Tushaingia hata kwa hoteli.
Kidogo.
No waste time hapa bure mazee.
Nachoka kusimama bana. Mimi anachunguza sana. Kuna kitu.
Haya kuna kitu.
Eh?
Acha si bro, vitu vingine kuingilia maisha ya watu mazeje.
Ah, sina basi ni challenge, si tumeagree.
Mbona mbona anajishukushuku?
Ai, sijishuku.
Tumeagree.
Mbona anajishukushuku?
Bro, before tuongee na mke wako. Ah, kuna kosa uko nayo kwa hii simu?
Mimi nimekwambia unaona kuingilia issues za kindani kuna vitu zinakuwa private unaelewa. So mambo na my privacy mimi hakuna kitu naweza cheza demu yangu. Huyu ni demu yangu tumekaa naye 7 years.
Nisaidie mic kidogo. Madam kuja kidogo. Kuja madam. Kuja kidogo madam. Now, nimekuwa nikipitia pitia hii simu na kidogo nimepata message kadhaa, lakini nataka uichukulie kwa njia mzuri, usiende kwa njia tu ya hasira, kwa sababu nimeona ni mume wako na anakaa mtu ambaye ako na hasira. So nimepita hapa, kuna huyu dem anaitwa Susan. Susan amemwambia, sikia, ona jione mwenyewe ati hi hi, kwani ulisema hautatuma pesa ya mtoto? Huyu akamwambia bwana yako sasa akamjibu kwa bwana yako, sikia, bwana yako akamjibu, mtoto kwa nini hukumuita jina wa kwetu na mtoto ni kijana?
Kumaanisha kuna mtu nje.
Saa hii ni miaka 2 inaenda, bado hujaita mtoto jina ya kwetu. Sitashughulikia mpaka ufanye nini, mpaka ulete mtoto na nimweke jina ya kwetu. Huyu akamwambia, wewe si ulioa bibi mwingine? Sasa ni wewe Susan, wewe si ulioa bibi mwingine, unataka niite mtoto jina yako ukiwa na huyo malaya kwa nyumba? Sasa malaya ni wewe. Huyu akamjibu akamwambia, kidogo tu, dakika moja. Huyu akamjibu akamwambia, ule niko naye kwa nyumba, kumbuka tumezaa naye watoto wawili, wewe tuko na mtoto mmoja na wewe, na wewe ulitupata tukiwa kwa ndoa. So kama hautaita mtoto jina ambalo la kwetu, mimi sitaki uniitishe pesa yote. Huyu dem anaitwa Susan na ni bwana wako amechat na yeye. Si unaona, sio kitu ambaye anajitungia. Wewe umejiona message hapo na ako na mtoto nje.
Ndiyo, niambie.
Jua kuna
Hey bro, hii shughuli yani imekuwa design umetaka tu.
kuna kitu nilikuwa namuonyesha hapa.
Unajua kuna vitu zingine unaleta unacheki.
Kuna kitu
Fanya hivi bro.
Wewe umeniambia unataka tuongee pale, si ndio?
Yes.
Nimekupea tu heshima kimwanaume yani.
Ongea na bibi, kuna kitu ameona hapa.
Sasa we, bana tulia kwanza bana.
Yeah. Kuna kitu ameona.
Sasa kivipi unaita demu yangu kando uanze kumuongelesha sijui mambo za simu?
Ongea naye tu usikie.
Wewe bro, fanya hivi, ona cheki.
Ongea tu naye usikie. Ngoja, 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 ngoja.
Ngoja kwanza bana wewe. Hebu unajua kuna vitu zingine eh?
Nani? Ma Brian, Ma Brian. Ongea na Ma Brian.
Ah, ah, hapana.
Ongea na Ma Brian.
Anakuonyesha nini sasa? Anakuongelesha nini?
Ongea na Ma Brian.
Anakuongelesha nini huyu?
Ongea na Ma Brian.
Bro, hebu ngoja kwanza bana.
Ngoja, sikia Baba Brian.
Ngoja tulia bana. Unajua unacheki.
Tulia, tulia, tulia.
Tulia bana.
Tulia, acha kwanza. Ngoja, ngoja.
Nini unaona?
Ona. Mama Brian, sikia, acha nikuonyeshe, acha nikuonyeshe.
Kama kuna game unacheza hapa hivi, kama kuna game unacheza, tulia, cheki, cheki, kama kuna game unacheza hapo, elewa.
Ndio na
Eh?
wacha nikuonyeshe, sawa, ni sawa.
Wacha ushoga bana, acha ushoga mazejo.
Ni sawa. Ni sawa, ona. Ona.
Nini mbaya?
Si ungeuliza mke wako chenye ameona nini?
Sasa mbona unaingia mpaka kwa message zangu unaonyesha nini? Huyu ni wife wangu. Tumekaa naye 7 years mazee.
Sasa okay, mimi nimemuonyesha deleted messages.
Kwenda kutu break eh?
Si nyinyi ndio mliingilia, si nyinyi ndio mlikubali challenge yangu. Mama Brian, kwa nini umwambie?
Hmm?
Kwa nini umwambie? Kwa nini unaniwekea blame?
Nataka aje?
Kwa nini unaniwekea blame games?
Si blame,
Mimi sasa mimi si ndio messages zimepatikana hapa?
si blame bro. Nacheki si kitu cheki, nimekaa hapa hivi umetupata pale, nimekuja nimekupea, yaani kiheshima tu kama bro, nimekupea tu heshima.
Sasa umemfanya ameshindwa kuongea. Eh. Okay, Susan ni nani? Ni short, Susan ni nani?
Hizo ni mambo ziko private, unaelewa? Cheki, cheki, fanya hivi eh?
Sasa elewesha mke wako, elewesha mke wako.
Fanya hivi, nimekaa naye 7 years, tafadhali usijaribu ku make mistake hapa hivi.
Elewesha mke wako. Mimi sasa mistake gani? Kwa nini ulikubali challenge yangu kwanza?
Hebu pita hivi kwanza. Ona, huyu ni stranger, tumekutana tu naye kwa njia.
Hakuna stranger hapo, hakuna stranger.
Cheki, babe, babe, cheki.
Hakuna stranger. Hakuna stranger.
Ele, we bro, cheki, unajua nini we?
Kwa nini? Hapana, sasa unanilegea.
Acha ujinga bana.
Si wewe ndio siuliza Susan ni nani?
Unataka unaniharibia boma ama vipi wewe?
Anakuuliza Susan ni nani? Si umjibu Susan ni nani?
Wewe fanya hivi, ona, fanya hivi eh? Fanya hivi. Eh?
Zi.
Hatutapelekana vizuri mazee.
Hapana, mimi si umuulize, si ndio huyu hapa?
Hatutapelekana vizuri bana.
Si ndio huyu hapa?
Hatutapelekana vizuri.
Si umuulize Susan ni nani?
Wewe, acha ushoga bana.
Ni nini? Si ndio si umuulize Susan ni nani?
Hii ni bangi ama nini baya?
Hapana, ndio huyu, ongesha mke wako.
Wewe tulia bana.
Ongesha mke wako, ndio huyu hapa.
Sasa unataka aje?
Message iko hapa inasema vizuri. Message iko hapa inasema vizuri.
Ndio. Sasa mtoto ni
Kwani
Unacheki huyu jamaa
nani?
unanipata upate eh?
Niongee niambie.
tumekutana tu hapa hivi umenisimamisha.
Ni sawa, na mimi nimekwambia ni show yangu, nimekwambia ni show yangu.
Ulikuwa unataka aje? Ah, ulikuwa unataka aje? Kwa ufupi. Ufupi ulikuwa unataka aje?
Na kwa nini umekubali pesa?
Unajua tutakosana bana.
Kwa nini umekubali pesa? Kwa nini umekubali pesa basi?
Tutakosana mazee.
Ongea na mke wako basi.
Tutakosana bana.
Ongea na mke wako. Wewe kama unamcheat unamcheat.
Sasa challenge gani unakuja kuniambia unakuja kuchukua message zangu?
Si ndio ya mimi nimekuambia vizuri uko kwa kamera.
Acha ujinga bana.
Ongea na yeye.
Acha ushiti bana.
Ongea na yeye ndio huyo.
Tutakosana mazee.
Ni sawa. Sasa ni sawa, ni sawa, ni sawa, ndio maana nasema wewe ongea na
Naweza kuwa mtu mzuri lakini nikubandike bana. Wewe tulia bana. Wewe babe, fanya hivi eh. Fanya hivi. Huyu ni mpita njia.
Sasa wewe sasa ni nani wewe? Sasa ni nani?
Kiza, kiza.
Nani Susan?
Tulikuwa tunaenda tu huko. Tumekuwa tunaendelea tunaenda tu vizuri.
Kwanza niambie Susan ni nani wewe?
Aki cool down baby.
Niambie.
Cool, cool, please. Rudi chini.
Niambie Susan ni nani? Sitaki kujua.
Please babe. Eh? We bro,
sasa unaniuliza nini? Si unauliza Susan ni nani? Si ujibu Susan ni nani?
fanya hivi. Eh?
Niambie 1 2 3 ilikuwa
We,
Umeza wewe uko na wewe
inaelewa.
bro,
una
Unielewe.
bro. Unajua tutakosana mazee, tutakosana.
si ungemwambia Susan ni nani? Si ungemwambia Susan ni nani?
Tutakosana bana.
Si ungemwambia Susan ni nani?
Acha ujinga.
Wewe umezaa na Susan nje.
Sasa ulikuwa unataka kuniletea shida ama vipi bana?
Umezaa na Susan nje. Baadaye uambie bibi yako na unanyamaza.
We baby, baby, fanya hivi eh.
Sitaki maneno.
Hebu tuende pahali tulikuwa tunaenda.
Hebu niambie Susan ni nani?
Please, please eh. Nakuongelesha tafadhali, tafadhali. Twende tuongelee.
Mama Brian, usiende kama hujajua Susan ni nani.
Wewe bro, sitaki unikaribie bana.
Si mimi nakwambia sawa sawa sawa.
Unikaribie bana. Acha ujinga bana.
Haya.
Kama hii ndio shughuli imekula. Kwani unatoka wapi wote wewe? Wewe ni Mluya wapi?
Sasa si mimi ni Mluya tu.
Hebu achana na mimi. Baby, yeah, please. Nielewe. Kwani umetaka kukatia bibi yangu?
Sikukuelewa. Sikukuelewa.
Sijamkatia, si nyinyi mlikubali.
Wewe unaweza maintain huyu dem?
Si mlikubali challenge?
Unaweza maintain huyu dem na watoto wawili?
Najua siwezi, lakini sasa ulikubali challenge.
Unajua ile gharama niko nayo mazee. Bana, mbona unaniharibia siku bana? Mbona unaniharibia siku bana? Unajua mimi
Mimi sikuwa na ubaya, sikuwa na ubaya. Si
baby, please. Ingia kwenda kwa nyumba tuongee maneno please.
No. No, niambie saa hii hapa.
Mimi nakwambia, sikiza.
Wewe niambie saa hii hapa.
Tumekuwa tunaenda tu shughuli. Kwani huyu mtu huyu ni stranger?
Susan ni nani?
Hata ushaimuona huyu?
Mlifanyana nini mpaka mkapata mtoto?
Huyu ushamuona huyu?
Ah ah.
Tutulie baby, tutaongelea kwa nyumba.
Ah ah.
Wewe bro, sasa unaona unanikosanisha mazee.
Mimi sijakosanisha. Kwa hiyo kwa nini ulikubali challenge yangu?
Sasa nikikosa bibi, nataka nikose bibi alafu nikuwe aje?
Si nilikuuliza kama kuna makosa. Nilikuuliza kama kuna makosa hapo kwa simu.
Ama nataka nikuoe?
Si nilikuuliza kama kuna makosa hapo kwa simu.
Ulikuwa unataka nikuoe?
Hapana, sasa utanioa aje na mimi ni mwanaume?
Sasa hiyo ndio promotion nasema hapa hivi. Hiyo sawa mbio wewe bro.
Sasa utanioa aje? Si uongee na bibi yako, si uongee na bibi yako bwana.
Tutakosana bana. Tutakosana bro.
Si uongee na bibi yako.
Tutakosana. Tutakosana.
Si uongee na bibi yako.
Saidia hii mic. Unaweza tusaidia namba yako, niandikie hapa. Hey. Yeye ananikimbisha kwa nini sasa? Ananikimbisha nini? Sawa. Asante. We. Wadau huku nje siku shake. We.